اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Watukufu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, nahusia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, fa innaha wasiyatullah, kwa sababu kumcha Allah tabaraka wa taala ni wasia wa pekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lilawwalina wal akhirin. Mwenyezi Mungu anawahusia waliotangulia na Mwenyezi Mungu anawahusia waliosalia duniani, anitaqullah, ya kwamba mcheni Allah tabaraka wa taala. Ni nini maana ya kumcha Allah tabaraka wa taala? Kumcha Allah huwa an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya au waqaya, ni kujalia baina yako wewe Muislamu na baina ya adhabu ya Allah tabaraka wa taala kizuizi. Hiyo ndio maana kumcha Allah tabaraka wa taala, bifili awamirihi, kwa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajtinabi manhiyatihi, na kujiepusha kwa yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Kwa hiyo Muislamu akijitahidi kutekeleza taa na akijitahidi kuepuka maasi, huyo anaingia kwenye viwango vya uchamungu, anaingia Muislamu huyu kwenye daraja ya kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kule kutekeleza maamrisho ya Allah na kuepuka makatazo ya Allah subhanahu wa taala. Akhawaya alkiram, ndugu zangu watukufu, ikiwa maudhui yetu yaduru ala alami ljinni wa shaitan, maudhui yetu inazunguka kuzungumzia yanayofungamana na ulimwengu wa majini na shetani. Ndani yake kuna lugha nyingi nyingi, kuna mambo mengi katika ulimwengu huu, na ikiwa tutazama kuyachambua bitawfiki llahi subhanahu yale yanayofungamana na ulimwengu wa majini na shetani, ili mumin aweze kuilinda imani yake na ili muislamu aweze kuchunga kalima yake ya la ilaha illa Allah. Limadha, kwa nini tunatakiwa kuhifadhi imani zetu? Mwenyezi Mungu asema wahfadhu aimanakum, na hifadhini viapo vyenu. Kiapo unapoapa unatakiwa uhifadhi ulichokiapia. Sasa la ilaha illa Allah ni kiapo cha kwanza kikubwa. Umeapa kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki ila nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kiapo hiki kinahitajika kuhifadhiwa, inahitajia kiapo hiki kilindwe, inahitajia kiapo hiki ambacho Muislamu ameenda kuapa ahakikishe amekihifadhi vyema, iwe ni sababu ya yeye kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, katika yale mambo ambayo kwamba yanafungamana na ulimwengu wa majini, ilikuwa tumefikia kwenye nukta ya mukhalafat, mgongano wa nini? Mgongano wa masala ambayo kila siku tunakutana.
Lugha kutoka kwa shaitani, unaambiwa mnyama uliokuwa naye ni mzuri. Naam, wengi wameambiwa haya na wengi wameyasikia haya kutoka kwa ndugu zetu, kutoka kwa majirani zetu, ya kwamba tumezungukazunguka, akaambiwa mnyama aliyokuwa naye ni mzuri. Sawa. Sasa hizi ni mukhalafat, ni majambo yaliyochanganyika. Je, sisi tuliosema la ilaha illa Allah tukawa tumeswali salatu alfajr kwa jamaa, tukaswali salatu dhuhur kwa jamaa, tukaswali salatu alasr kwa jamaa, na sasa hivi tumeswali salatu maghrib kwa jamaa. Habari hii ya mnyama wako ni mzuri, tunaisemaje? Ni sawa pamoja na swala zetu au sio sawa? Aljawabu lkafia, jawabu la kutosheleza tutalipata ndani ya Qur'an. Hatuzungumzi porojo zetu, tunadondoa aya ndani ya Qur'ani kuthibitisha imani hizi, na wale waliosimamia sekta hii wakiitwa ni walimu kwenye vijiji na miji na sehemu mbalimbali. Mwalimu fulani ameniambia mnyama wangu ni mzuri. Naam, kwa hiyo nimeitishwa pete ya chapa cha msikiti, niitafute pete ya chapa cha msikiti, akanikabidhi, akaitwa akabidhiwe. Bwana mmoja akieleza kisa chake, bwana, mimi ustadhi natoka kwa mwalimu ameniambia mnyama huyu aliyekuwa nilikuwa naye anamsumbua mke wangu ni mzuri, kwa hiyo anatakana aitwe. Akishaitwa tumwambie, tumkabidhi mtoto. Yaani mke wake amezaa kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, lakini mtoto huyu anataabika na magonjwa. Akiangaliwa vipimo hospitalini, anaonekana mtoto yuko sawa, hana homa, hana chochote. Sasa na mwana mwalimu wake, bwana, inatakana yule mnyama tumuite, tumkabidhi mtoto, tumwambie bwana, tulia bwana, mtoto wako ndio. Sasa tunapozungumzia mukhalafat, mambo yaliyochanganyika na Uislamu wa kisawasawa na Uislamu tulioukuta wa mnyama wako ni mzuri, anahitaji huyu mnyama umnunulie nguo nyeupe ya mstari mwekundu, tumkabidhi, ni mzuri huyu. Na wenye matatizo haya ni watu ambao wanajinasibisha na Uislamu, mafuhumu, ni watu ambao wanajiegemeza na nini? Na Uislamu. Sasa je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini ndani ya Qur'ani? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, Undhur Muhammad, tazama, angalia, angalia nini? Kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhiba, ebu watazame namna gani hawa watu wanavyomzushia Mwenyezi Mungu uongo, wanavyombandikiza Allah tabaraka wa taala majambo ambayo hayako kwenye Uislamu. Majambo gani? Kwa muktadha wa darasa letu tunazungumza yale ambayo kwamba yanaendana sisi. Kwa hiyo Mtume anaambiwa tazama, waangalie jamaa hao namna gani wanamletea Allah mambo ambayo kwamba hajayasema, ya kwamba Muislamu anatakiwa avae pete ya chapa cha msikiti kwa sababu ya jini fulani. Muislamu anatakiwa avae pete ya kito chekundu ya jini fulani. Muislamu anatakiwa avae pete ya kito cha bluu ya jini fulani, au kito cha rangi ya zambarau, hiyo ni ya jini fulani, au pete za mvuto na bahati. Sasa tazama hii Muhammad, kaifa Wazi. Muhammad alayhi salatu wassalam, mtume wetu, alikuwa nayo pete, lakini pete yake sio pete zetu tuko nazo sisi, na hakuwa nayo kabla, alikuwa nayo kwa sababu. Sababu gani? Aliambiwa Wahabeshi, wafalme wa Kihabeshi hawasomaji barua ambayo haina muhuri, hawasomi barua ya yeyote ambayo barua hiyo haina stamp, haisomwi na wafalme hao. Kwa hiyo Mtume akaagizia atengenezwe nini? Pete ambayo imeandikwa Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Pete hiyo ndiyo mtume akigonga nayo kwenye wino, akibandika kwenye barua ili iwe kama stamp, ikipelekwa kule na kupelekwa ikapate kusomwa. Hiyo ndio kusudio ya pete ya mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, undhur, e Muhammad, tazama kwa makini kabisa, kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhiba, namna gani wanadamu wanavyomletea Allah mambo ya uongo. Wakafa bihi ithman mubina, na hiyo inatosheleza kwa Mwenyezi Mungu kumzushia uongo kwamba ni madhambi yaliyokuwa wazi. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili kwenye aya, Allah anamweleza mtume wake, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, ya Muhammad, je, hujawaona? Baada ya kwamba tazama, anaulizwa hujawaona bado kina nani? Wale ambao kwamba wamepewa nukta ndogo ya vitabu, elimu chache kabisa amepewa mtu. Yu'minuna biljibt, wanaamini mambo ya uchawi. Aljibtu bimaana asihr, jibt ni lugha ya Kihabeshi, Kiarabu yake ni uchawi, asihr. Yu'minuna biljibti, wanaamini uchawi, wataghut, na wanaamini mambo ya shetani. Wanaamini uchawi vipi? Wakishaambiwa ya kwamba kuna mnyama mzuri wanaamini. Shaitani akishapanda akiwaambia anayekuroga jirani yako, wanaamini. Aliyekufanyia hivi babako mkubwa, anaamini. Wayaqulun, kisha wanasema wale waliopewa elimu ndogo, lilladhina kafaru, kwa wale waliokufuru. Waliokufuru ni kina nani? Waliokufuru ni wale wanaosikiliza habari za wachawi na mashetani kisha wakaziamini. Kwa hiyo wale waliopewa elimu kidogo wakaonekana ni waalimu kwenye mitaa, wanasema lilladhina kafaru, kuambia hawa jamaa zao waliowakufurisha, haulai ahda min alladhina amanu sabila, haya mambo haya ndiyo yako barabara, yako sawasawa. Hii pete si mchezo bana. Masala ya kuamka asubuhi asome dua aswali salatul fajri, anaona haya bana, haya afanyi kazi haraka, haya yanachelewesha haya. Masala ya kuomba dua kila siku, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. E Mwenyezi Mungu, nakuomba elimu yenye manufaa na riziki iliyokuwa nzuri na matendo yenye kukubaliwa. Kila siku ombe dua hii, ukisubiria Mungu akufungulie hii utachelewa bwana. Una pete hapo unavaa tu, mambo yanakwisha. Hii mambo ya dua dua hii ni kuchelewesha mambo hii. Njoo Amefundishwa mafundisho haya sahihi. Kwa hiyo wayaqulun, kisha wanasema wale waliopatiwa elimu ndogo, lilladhina kafaru, kuambia wale waliokufuru, haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa ndio mambo yao yako chonjo, hawa ndio wakali wao. Ukishavaa pete lako ili biashara zako zitafunguka, ukishavaa msuli wako huu, shuka lako hili, basi kazi yako itakuwa sawasawa. Lakini mambo ya dua dua bwana, unajua ulimwengu wote ni mjigo, isifanye mchezo. Ahda min alladhina amanu sabila. Yaqulu Allah, ulaika alladhina la'anahumullah, hawa wanaopatia watu mashuka na mapete na vinginevyo, na huku amejiegemeza kwenye Uislamu. Mwenyezi Mungu asema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ni wale waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikiwa mtu atamtoa Muislamu kwenye Uislamu wake na kumvalisha azma au pete ya bahati na mvuto, Mwenyezi Mungu anatuambia ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani. Waman yal'ani llahu falan tajida lahu nasira, na yule atakayelaaniwa na Mwenyezi Mungu hatopata wa kumwokoa au kumnusuru. Aya hii Abu Jaafar anasema alam tara biqalbika ya Muhammadun ila alladhina u'tu hadhan min kitabillah fa'allamuhu yu'minuna biljibti wat-taghut. E Muhammad, hivi haujawaona kwa moyo wako wale watu ambao kwamba wamepewa fungu dogo katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wakakisoma wakakijua kiasi kidogo, yu'minuna biljibt, lakini bado nyoyo zao wanaamini mambo ya uchawi, pamoja kwamba dini ipo kidogo, lakini pia na uchawi hajakubali kuuacha kabisa. Wataghut, na wanaamini mambo ya mashaitani wa kijini, yani yusaddiquna biljibti wataghut, wanasadikisha mambo ya uchawi na shetani. Wayakfuruna billahi, kisha wanamkanusha Allah, wanamkufuru Allah tabaraka wa taala. Wa hum ya'lamuna, na hali ya kuwa wao wanajua, anna limana bihima kufrun, ya kwamba kuamini mambo ya uchawi, kuamini mambo ya majini na sheitani ni ukafiri. Wanalijua hilo kwa sababu kidogo wamejisomea, wanafahamu. Watasdiqu bihima shirkun, na kusadikisha ya kwamba mambo haya pia si mchezo, yana nguvu yake, haya ni ushirikina. Kwa hivyo leo tunapata jamii yetu imekwenda kuvunja imani zao za Uislamu uliokuwa sahihi kwa sababu ya biashara ndogo aliyokuwa nayo. Ana biashara ndogo sana, samaki kilo 2 tu anauza, maskini, kilo 2 tu amekaanga samaki zake kilo 2, badala tawakal kwa Allah tabaraka wa taala, amtegemea Allah tabaraka wa taala, asimamishe swala yake vizuri, akitoka nyumbani kwake asome dua yake vizuri za kulindwa kutokamana na vituko vya wachawi na wale waliochukua bidhaa ya chuma ulete, asome dua Mwenyezi Mungu amwepushe nazo hizo, auze samaki wake kidogo, apate fungu lake dogo la riziki, amshukuru Allah. Atosheki na hiyo, mpaka apitie sehemu akatengenezewe biashara. Lakini biashara hii miaka nenda miaka rudi ni kilo 2 tu za samaki, haziongezeki, kilo 2 tu zinamfanya yeye avunje Uislamu wake. Mahamri kilo 1 tu yanamfanya yeye aukatae.
Anaweka kijikitu badala ya asome Ayatul Kursi ambayo ni mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ayatul Kursi, sheitani wa kijini anamwambia Abu Huraira, wakati ambapo sahaba huyo Abu Huraira amewekwa mlinzi na Mtume alayhi salatu wassalam, security alinde Baitul Mal, zaka zinazoletwa za Ramadhan, Abu Huraira akawekwa kwamba azilinde wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ghafla usiku Abu Huraira anampata mtu ananyemelea, anavizia, anataka kuja kuiba zile mali alizopewa Abu Huraira afanye nini? Alinde kwenye Baitul Mal. Abu Huraira akamwona huyu bwana akamkamata. Alipomkamata katoa udhuru mwingi, bwana, mie na ulezi na mwenyewe ni mtu mzima, nategemewa vya kutosha bwana, sijakuja hapa kuiba tu kwa sababu eti nina jambo lingine, nilikuwa tupate kitu kidogo cha riziki nikasaidia watoto, vitu kama hivi. Akatoa udhuru mingi. Abu Huraira akamwonea huruma, akamwachia. Siku ya pili karudi tena, Abu Huraira yuko kwenye kazi yake ya ulinzi, kavizia vizia tena, taka kuiba, kamkamata mara ya pili, kalia na kulalamika na udhuru zaidi ya siku ya kwanza. Abu Huraira kamwachia alayhi salatu wassalam. Asubuhi kamuuliza Abu Huraira, rafiki yako leo kakwambia nini? Kisha Mtume akamwambia atarudi. Huyo bwana aliyelalamika sana kwa sababu umemshika, atarudi tena. Basi siku ya tatu Abu Huraira yuko kwenye kazi yake kama kawaida na juti yake, kamkamata tena mara ya tatu. Wallahi katoa udhuru zote. Abu Huraira akamwambia, hapana, leo hii mpaka ukutane na Mtume alayhi salatu wasalam, nitakufunga, nitakuzuia mpaka kesho ukutane na Rasulullah. Yule bwana akamwambia, hapana, mimi nitakufundisha jambo, nitakufundisha jambo ili upate kuniachia, iwe ni fidia kwangu hiyo. Nikufundishe elimu moja, lakini nikikufundisha unipatie ahadi kwamba utaniachia. Wakanu sahaba ahrasu nnasa ilman, na masahaba wa Mtume walikuwa ni wenye pupa juu ya elimu. Chochote ambacho akijua cha kwenda kufunza anasikiza vizuri, kinyume na sisi leo. Utapata Muislamu Ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira. In ya'lamillahu, Mwenyezi Mungu akishajua, akishatazama kwenye moyo wa Muislamu, akiutazama, akishajua khaira, ya kwamba huu moyo una khairi, una imani. Alkhair kwenye lugha ya Qur'ani ni imani. Akishajua Allah ya kwamba huyu ana imani, sio kwamba Mungu hajui, sio kwamba Allah hajui, ni lugha imetumika. Yaani Allah akishadurusu akauchambua moyo wako ama wangu, akaiona la ilaha illallah iko vizuri, ndio pale Ayatul Kursi itafanya kazi utakapoisoma. Ukishasoma Ayatul Kursi kwa ajili ya kinga ya chuma ulete ama kwa ajili ya sheitani asikusibu, itafanya kazi. Lakini Mwenyezi Mungu atakapochambua kwenye moyo wako akapata Uislamu uko kweli. Ndio maana tunasema tunazungumzia masala haya ili Waislamu wazichunge imani zao. Akishatambua Allah ya kwamba khair, imani ipo, yutikum khaira, anakupeni khair. Ibn Qayyim rahimahullah anasema ala qadri niyatul abdi, tafsiri ya aya hii, kadri ya nia ya mja, nia ya Muislamu kwenye kifua chake, wa himmatihi, na hamu yake ya Uislamu, wa muradihi, na malengo yake kwenye dini yake, wa raghbatihi, na pupa yake kwenye Uislamu wake, yakunu tawfiquhu subhanahu wa i'anatihi. Sasa hapo taufiki ya Allah itamwangukia na msaada wa Allah tabaraka wa taala. Nafikiri pameeleweka hapo. Ni kina nani ambao Ayatul Kursi inawafanyia kazi? Ni wale watu ambao nia zao na hamu zao na malengo yao na bidii zao ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ikishakuwa namna hiyo, taufiqu subhanahu, taufiki ya Mwenyezi Mungu wa i'anatihi, na msaada wake unamwangukia mtu sampuli hiyo. Lakini mara huku una pete, mara uko na kiberizi, mara unashuka rohani, wallahi utasoma Qurani yote na hautaona kitu, utabaki tu mimi ustadhi anayesoma mimi aisome, lakini imani yako imefisidika. Kwa hiyo msaada wa Mungu haupo. Ayatul Kursi ukiisoma ikiwa bado haulali na vituko vya wanga, inaashiria kwamba imani yako iko fake. Hadha huwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anasema, lau tuhirat qulubukum, lau nyoyo zenu nyinyi Waislamu zingelikuwa safi, hazina madoti madoti ya maasi na shirki. Lau tuhirat qulubukum, lau nyoyo zenu zingelikuwa safi tahara, ma shabi'tum min kalami rabbikum, musingelishiba kutokamana na maneno ya Mola wenu, msingetosheka na Qur'ani ya kwamba bwana, mimi ninasoma ninachoka, hii Qur'ani ninasoma swali jambo mimi bana bana bana. Lau ingelikuwa huyu anazungumza haya moyo wake uko vizuri, malengo yake yameelekea kwa Allah, wallahi asingelitosheka juu ya Qur'ani, kwa sababu daima angeiona faida ya Qur'ani. Lakini kwa nini sisi Qur'ani inatuboesha? Muislamu anaboeka akisoma Qur'ani, anaboeka. Muislamu wa zama zetu akisoma Qur'ani anapandisha majini, mwingine akisikia kichwa kinamuuma. Naam, kwa nini? Kwa nini ifikie pahali kwamba Qur'ani ikisomwa unapagawa? Kwa nini Ayatul Kursi inaposomwa kwako wewe au ukaisikiliza, sheitani anapanda na kusema sitoki? Limadha? Kwa nini? Kwa sababu in ya'lamillahu fi qulubikum khairan, Mwenyezi Mungu akishagundua kwamba huyu mja wangu moyo wake una kheri ya imani, yutikum khaira, Mwenyezi Mungu atakupa kheri.
Unapona kwa Qur'ani popote utakaposoma. Ala qadri niyatul abd, kwa viwango vya nia ya Muislamu ya mja, wa himmatihi, na hamu yake, wa muradihi, na malengo yake na matakwa yake, wa raghabatihi, na mbio zake kukimbilia Uislamu kila wakati, akimbilia mambo ya dini, atafute dua hii, atafute sura hii, atafute darsa hii, atafute ibada hii afanye. Yakunu tawfiquhu, inapatikaniwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwake, wa i'anatihi, na msaada wa Allah. Kwa msaada wa Allah ni lazima tusafishe vifua vyetu, tutengeneze imani zetu, ndio ukiinua mikono ya Rabb, inni musab, e Mola wangu mimi ninasibiwa. Alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizrak, mpaka mwisho tatizo linaondoka. Watukufu Islam, ulaika alladhina la'anahum Allah, wale wanaopatia watu pete za mapembo ama shuka za majini au vinginevyo vinavyofungamana na ulimwengu wa mashetani na akahesabiwa ni mwalimu. Mwenyezi Mungu anasema hao ndio wale waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu. Ukimwona mtu anapatia watu pete, asome Yasini yake pale, jina kishapanda akabidhiwe pete, asome Yasini yake jina kishapanda akabidhiwe shuka, asome Yasini yake pale na marashi mwagiwe, jina kishakuja akabidhiwe mbuzi. Allah anasema hawa ndio wale waliolaaniwa na nani? Allah tabaraka wa taala. Waman yal'an illahu falan tajida lahu nasira, na yule aliyelaaniwa na Allah hatopata wa kumtoa kwenye hiyo laana, hatopata mnusuru, hatopata msaidizi, kwa sababu yeye kwa ufahamu wake na ilmu yake anaona ni mambo ya sawa. Kwa hiyo kuyaelewa tunayozungumza sasa hivi itakuwa ngumu. Watukufu Islam, min almukhalafat, katika yale mambo ya mukhalafa na watu kuingizwa kwenye shirki mbalimbali ni kwa sababu ya nini? Anasema Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali ya kwamba dakhala amru lilaju, jambo zima la tiba ya Qur'ani limeingia watu. Dakhala amru lilaju ba'du shabab, jambo la tiba ya Qur'ani limeingia baadhi ya mabarobaro au vijana, alladhina lam tastawi suqahum fil istiqama, vijana ambao istikama zao, imani zao hazijakuwa strong, imani zao hazijakuwa vizuri. Walam yanduju ilmuhum fil fiqhi, wala elimu zao hazijakuiva, hawana elimu ya kutosha, ni kidogo tu alichokifahamu. Wa akhadhu yualijuna bilquran, wakaanza kutibu watu kupitia Quran bizamihim, kwa madai yao. Wa hum lam yatimu hifdhu alquran ba'd, pamoja kwamba sasa wamechukua jukumu la kutibu Waislamu kwa Qur'ani, wakaanza visomo Ghairaha min umuri dinihim. Haya tu itakuwa ni mushkil kwa watu wanaojinasibisha na tiba za Uislamu au za ruqya sharia, ikawa haya mambo machache hawajui. Je, yale mengine ya kiimani, yale mengine ya kimambo ya majini na uchawi itakuwa balaa. Fantasharat albid'u fi ilajihim, ilipokuwa sasa elimu imekuwa kidogo kwenye masala haya, bid'a na mambo ya uzushi yakaenea kwenye tiba nyingi ambazo zinafanywa leo. Yalete mayai visa. Muislamu anaitishwa mayai saba yaliyoharibika. Mayai visa si yaliyoharibika? Sheikh, yai linapokuwa visa huwa limeharibika bado liko sawa? Si limeharibika hilo? Naam, labda ni nani kati yetu ashaenda hospitali hapa akafanyiwa vipimo kisha akaambiwa lete mayai visa au nenda ukachemsha mayai visa ukila? Yupo? Sasa yai visa na afya ya mwanadamu ni wapi na wapi? Ili yai lishaharibika hivi lina mafungamano gani na afya ya mtu? Au leta nazi kavu. Hii nazi kavu itaandikwa maandishi maandishi, sio kwamba utapewa ukale. Utaambiwa nenda ukaivunje kwenye njia panda. Sasa kule kuvunja hii nazi hapa inatibu nini kwenye mwili wangu? Na kwa nini iwe njia panda, kwamba njia hii imeenda huko, hii imeenda huko, uvunje hapo? Kwa nini iwe hapo? Kwa sababu sehemu hizo ni sehemu ambazo ni stage za baadhi ya mashaitani wa kijini. Kwa hiyo ni kama unatoa sadaka au kafara kwa majini hao. Hadithi zipo, tutasoma mbele. Sehemu zote ambazo majini wanakaa na kukaliwa, miongoni mwa sehemu zao ni kwenye njia za mkato. Miongoni mwa sehemu zao ni sehemu ambazo kivuli na jua zimepakana, yaani unapata hapa kivuli kimeisha, jua linaanza. Sehemu hii Mtume alikataza kwenye mpaka wa jua na kivuli, Muislamu kukaa ama mtu kusimama, kwamba bega la upande wa kulia liko kwenye jua, upande wa kushoto kwenye kivuli, ni makosa. Inaweza ukavaliwa na shetani wa kijini sehemu hiyo, kwa sababu ndio sehemu zao wanazokaa. Zote tutazisoma, tutazifahamu. Kwa hiyo unaambiwa inazi kaivunje kwenye njia za mkato hapo katikati, unakwenda kutoa kafara hii, au unamwaga pale mayai, ama hizo ni mikate za sinia, ama hizo ni ndizi na vinginevyo, vitu ambavyo apatiwe mwenye njaa ale, vimekwenda kumwagwa hapo. Watukufu Islam, anasema Sheikh, fantasharat albid'u fi ilajihi, mambo ya uzushi ambayo hayapo kwenye Uislamu yakakithiri, kwa sababu matabibu wengi hawana ilmu ya kutosha juu ya masaili ya akida. Wakathurat khurafat, na mambo ya khurafati yakaenea. Wa sababu dhalika amran, na sababu ya jambo hili ni mambo mawili. Kwa nini mambo ya kimaajabu yameenea kwenye tiba zinazofungamanishwa na Qur'an? Kwa nini? Sababu ya kwanza anasema jahalul mualij bi umuri din, ni pale tabibu atakapokuwa mjinga juu ya mambo ya Uislamu au dini. Naam, anapatia watu dawa, lakini ukimuuliza Uislamu wake anajua swala ndogo ndogo, hajajua jambo la shirki ni gani, hajajua mkataba baina yake na mashetani, hajajua aulize nini kwa jini na asiulize nini, hajajua. Yeye anachoambiwa na shetani anakubali, anachosikia akishamaliza pale anamwambia yule aliyopagawa, bwana wewe aliyofanya hivi ni mjomba wako, kumbe ana kisima hiki kutokana na kauli ya shetani. Jini wako huyo aliyopanda huyu kasema mjomba wako na kwenda mbio. Jambo hili tabibu analipeana, au raki yule msomeaji wa ruqya anaieleza familia ya mgonjwa ya kwamba anayefanya hivi ni mjomba wake. Haya ni masala hafai kuamini tabibu wala kumwambia mtu. Ile habari ya mashaitani yote itakayozungumzwa pale ibaki kama upepo, msikubali. Na kwa nini tunakubali? Kwa sababu Ya ukosefu wa ufahamu wa dini. Anna aljinnu alkidhbu fihim kathir. La kwanza Muislamu atakiwa fahamu uongo kwa majini ndiyo mwingi zaidi ya ukweli, yaani uongo kwao kama ukweli wetu sisi. Anazungumza nukta moja inayoelekeana na ukweli, anachanganya na uongo 100. Kwa hiyo anapozielezea habari, kuna kadha na kadha, akafanya hivi mtu fulani mtu fulani, zote hizo ni uongo, anaficha lengo lake liloleta, na sio lingine, ni kumtesa mwanadamu ashukie motoni. Basi lengo la shetani yoyote anataka wewe au mimi tuingie jahannam. Basi sasa utaingia vipi? Lazima akuwekee mawimbi, akuwekee magumu mpaka uteleze kwenye shirki. Ukishateleza kwenye shirki, roho ikatoka, lengo lake limetimia, anatoka anatafuta mtu mwingine. Leo mtu anakuuliza ustadhi, muulize anataka nini? Eti binti yake mtu amepagawa, anakukwambia ustadhi, muulize anataka nini? Yaani wewe ustadhi ukae uulize na majini wanataka nini? Wanataka uende motoni. Huwa mimi nawaambia hivyo, sina time ya kumuuliza jini uko hapa kwa sababu gani, umefuata nini? Ah, alichokifuata anamtaka huyu binti na familia yake ende wapi? Basi. Kwa hiyo nukta ya kwanza, jahalul mualij, mambo ya uzushi, yalete mayai, lete mishumaa, lete misuala ya bati, lete nini na nini, ni kwa sababu ya uchache wa ufahamu wa dini. Athania, tasdiqul jinniyi, kumsadikisha jini fi kulli ma yukhbiru bihi, kwa yale mambo yote ambayo kwamba anaeleza. Liannahu ahyanan, kwa sababu wakati mwingine yuqaddimu aljinniyu nasaihu lilmualiji, jini akishaona hapa naanzishiwa na vimondo vya Qur'ani, sitowezana hapa, akishapanda juu anaanza kumpatia wasia tabibu, usipate tabu, msomee Suratul Rahman huyu. Sasa mimi kabla ya Suratul Rahman, si ushaelewa nimesoma, toka ende zako. Wewe umeshakuja, naam, ili wewe utoke katika mimi Suratul Rahman, kabla nijasoma Suratul Rahman nishakusomea Suratul Fatiha, si umeisikia? Toka na hiyo inatosha. Lakini kwa sababu labda tabibu atakuwa elimu yake iko chache kidogo, akishaambiwa msome Suratul Rahman atapona, tafuta tena msahafu Ar-Rahman allama al-Quran, someni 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 Suratul Rahman watu wote. Jambo hili la jini kusoma Suratul Rahman, kusema msomee Suratul Yasin ama msomee aya fulani, ukishasoma umetoka kwenye barabara. Sijui inaeleweka? Yani mtu aliyepagawa, aliyepandisha jini akasema kupitia mgonjwa, soma sura fulani, kumwambia mwalimu anayemsomea mgonjwa huyo, some sura fulani. Yule mwalimu akishasoma hiyo sura ametoka kwenye imani, ametoka kwenye nini? Anakuashiria kwamba ile unayosoma haimtoi, haimtatizi, inayomtatiza ni ile anayotaka yeye uisome. Anakuashiria kwamba Qur'an uliyosoma ile ya kwanza mpaka akapanda akapanda, hiyo haina nguvu. Kilicho na nguvu ni ile anakuambia yeye. Ukishatii wrong. Na wengi hili wanalifanya, au unakutana na baadhi ya mukhalafat, anachukuliwa mtu mwingine anasomewa Qur'ani, akishapagawa anaulizwa yule jini, huyu hapa ana shida gani? Inaeleweka hiyo? Zote hizi ni makosa zipo. Anapagawa mtu mwingine, kisha yule aliyopagawa anaulizwa yule jini, wewe jini, huyu jini huyu alikuwa kwenye huyu nani, jini nani huyu? Amekuja na uchawi ama amekuja peke yake? Ulikuwa Tasdiqu ljinni, kumsadikisha jini, fi kulli ma yukhbiru bihi, kwa kila anachokieleza. Liannahu, kwa sababu ahyanan yuqaddimu ljinniyu nasaihi lilmualij, wakati mwingine jini anatanguliza nasaha, anajifanya mwema, analeta mauidha kwa yule anayetibu. Fayaqulu, akasema inna halata kadha, hakika hali fulani, ukimpata mgonjwa wako anaumwa na kichwa ama anaumwa na tumbo ama vitu vyote vya mwilini, ikra laha ayata kadha, msomee aya hii na aya hii. Lakini anakufundisha hiki ni shetani wa kijini aliyoko kwenye mgonjwa unamsomea Qur'an na ukafanya hivyo, hizo ni katika mukhalafat. Au uktubu alqur'ana, ama andika Qur'an bitariqati muayyana, kwa namna hii, thumma fa'al bihi kadha wa kadha, kisha ifanye hii na hii, labda andika Qur'ani kwenye karatasi nyeupe au kwenye sahani, kisha ioshe sahani hiyo, mpate mgonjwa wako anywe na aoge. Na ikawa jambo hili anayesema ni yule shetani aliyopagawa, aliyopanda, halifai kutekelezwa. Fayakhudhu binasihati jinni, sasa ikawa yule tabibu anabeba nasaha hizi za jini, mimma hada bikathiri minhum an yaqa'u fi lmahdhurat, jambo ambalo limepelekea watu wengi kuingia kwenye mambo ya hatari, kuingia kwenye mambo yanayovunja Uislamu wao, kuingia kwenye masala ya kuwatoa wanaokuja kwao kwenye imani ya Uislamu. Kwa kwanza anatakiwa kila anayejinasibisha na ruqya au tiba za kisheria awe na ufahamu wa jambo hilo. Na katika majambo ya kumfahamu ya kwamba tabibu niliyemwendea au mwalimu niliyemwendea kumfanyia tiba mtoto wangu au mimi mwenyewe ama ahali yangu, ya kwamba hafai, ni jambo hili. Miongoni mwa alama, kitabatul Quran ala jismi almarid, kuandika Qurani kwenye mwili wa nani? Wa mgonjwa. Ima aandike kwenye viganja Kursi huku huku kwenye miguu vitu vilivyotokea, au kwenye bapa la uso, yaandike sura Fatiha kwamba ni katika tiba. Jambo hili halipo. Hii ni katika mukhalafa, ni masail ambayo kwamba mtume wetu hakutuelekeza. Jambo la tatu, kitabatul huruf almuqatta'a fi awwal suwar au sura ala asabi'i almarid, kuandika vipande vya aya au mwanzo wa zile herufi katika kila sura, Hamim, Alif Lam Ra, Ta, Sin, hizo zikaandikwa kwenye vidole vya mgonjwa. Wale wanaandika andika wakaandika hizo vitu kwenye vidole vya mgonjwa au baadhi ya maneno ya Qur'ani kwenye vidole vya mgonjwa. Jambo hili ni jambo hakuna. Ima ataandika ndani ya matumbo ya kiganja au nje yake. Tufahamu ya kwamba ukishaambiwa jambo hili, tafuta njia ya kutokea uende zako, ni jambo halipo. Jambo la nne, kitabatu nunu maqlubatun ala aljabha, kuandika herufi ya nun kwenye bapa la uso kwa kuigeuza, badala yaandikwe kuangalia juu ikaandikwa kuangalia chini. Hadha min almukhalafa, ima imeandikwa kuangalia juu ama kuangalia chini ama huku ama kule. Hakuna kuandika herufi zozote ama aya zozote kwenye mwili wa nani? Wa musab, ya mgonjwa aliyeletwa au uliyempeleka. Ukishampata shekhe wako au tabibu wako ameanza masala ya kuandika andika kwenye mwili wa mgonjwa wako, fahamu ya kwamba anakusukuma kwenye masala yasiyofaa. Jambo la tano, kitabatu lafdhul jalala ala kumasha, kuandika jina la Mwenyezi Mungu Allah, kuandika jina la Allah, neno Allah au jina Allah kuliandika kwenye kitambaa. Wa harqiha, kisha kitambaa hiki kichomwe moto. Wayashuma almarid, alafu mgonjwa anusishwe ule moshi unaotoka wabosacha kitambara kimeandikwa Allah, kitiwe kwenye mkaa moto, alafu ule moshi afunikwe mgonjwa apate harufu yake ya tintiba. No, Andikwa kwenye kitambara neno Allah au Ayatul Kursi au Suratu Yasin au aya yote ndani ya Qur'an, ima kwenye kitambaa au kwenye karatasi, kisha ichomwe moto ule moshi, mgonjwa ajifukize. Jambo hili la asla, halina asili yake. Kwa hivyo ukilikuta hili siku moja kwenye maisha yako, fahamu ya kwamba umejipeleka sehemu sio. Namba sita, katika mambo ya mukhalafa ambayo majambo hayo hayafungamani na tiba ya Kiislamu kabisa, anasema itlaqu al-bukhur athnaa al-ilaj, kuachilia moshi wakati wa tiba. Kinaeleweka? Ile labda kumwaga ubani huku mtu anasoma Qur'an, sawa, au kuweka udi, kawasha udi zake, amekita kipembe kile cha chumba, kipembe hiki, kipembe hiki, alafu kamweka mgonjwa wake katikati pale, asoma Qur'an, zile udi zitoe zinawaka. Jambo hili la asla, halina asli katika masala ya tiba. Naam, zipo dawa za kufukiza, sawa, ambazo ni jaiz, lakini wakati anapojifukiza mgonjwa ama kufukizwa, Qur'ani ni stop. Dawa kwanza, Qur'ani baadaye, ama Qur'ani kwanza, dawa baadaye. Lakini isiwe kwamba anachota kima kwenye mkaa, Yasin wal Qur'an majid, Yasin wal Qur'an hakim, innaka la asla, halina asli jambo kama hili. Kwa ukalipata hili siku moja kwenye maisha yako ya kwamba binti yako ameshawekwa pale kilingeni, ile sehemu ameambiwa kaa hapo, somea Qur'ani au fanyiwe zinguo au tiba, ikawa sasa chombo cha moto kwa pale inamwagwa mavumba na kila kitu ya madawa pale, Qur'ani nasoma. Jambo hili halifai. Lakini ikiwa ni dawa mutlaq, ni dawa kivyake, zitumike dawa kivyake, Qur'ani kivyake. Imefahamika hapo? Namba saba katika mukhalafat, an-nadharu fi wajhi al-maridha, kuutazama uso wa mgonjwa. Maridha, maridhatun ni mgonjwa wa kike. Kutazama uso wa mgonjwa athna al-ilaj, wakati wa tiba au wakati wa kusoma Qur'an, liyarifa au liyarifu naw'u al-jinni, ili tabibu anadai anataka kujua sampuli ya jini aliyoko ndani ya huyu. Mafhumu? Kwa hiyo anakuja anamsoma Qur'ani, anakaa mbele yake kuangalia uso, akitaka kujua je, ni jini gani aliyoko ndani. Bizamihi, na jambo hili ni madai yake tu, atukajua ni jini nyoka au ni jini maumbile yake ni ya farasi au maumbile yake ni ya paka, labda ni subiani au jini simba, itakusaidia nini? Kinachotakiwa isti'ana billah, ni kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu juu ya adui aliyewasibu atoke kwenye maisha ya mgonjwa huyu, wala sio nyingine, kujua rangi yake, kujua ni jini mwanamke au mwanamume, anaishi wapi. Hizi zote hazina maana yoyote, hazina maana yoyote. Kinachotakiwa ni yule anayesoma Qur'ani au usomeaji wa ruqya amtegemee Allah peke yake, aisome Qur'an mpaka jini asalimu amri atoke, imma biyaumin au yaumaini au usbu' au usbu'aini, ima ni kwa siku moja au mbili au kwa wiki au wiki mbili. Inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Mwenyezi Mungu asema hakika sheitani yeyote kwenu nyinyi ni adui, haijalishi yuko rangi gani, fahamu ya kwamba yeye ni adui. Al-amr fattakhidhuhu aduwa, amri inayokuja kwa Allah na nyinyi mchukulieni kwamba ni adui yenu. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Jukumu lake kubwa na shughuli ya shetani, anataka kupata kundi lake liwe la motoni.
Hilo sasa anatoa habari hii ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anatakiwa afahamu tabibu na yule aliyeenda kutibiwa ya kwamba an-nadhru fi wajhi al-maridatu athnaa al-ilaj liya'rifu naw'u al-jinn biza'mihi wan-nadhru ila an-nisaa haram. Afahamu yule tabibu na yule aliyepeleka mtu wake. Ukishamwona tabibu wako anamtazama mkeo au binti yako au shangazi yako usoni kwake akidai atakajue sampuli ya jini, ni haramu, hamna hoja, kwa sababu kuangalia mwanamke asiyekuwa maharimu yako ni haramu, haifai. Namba 8, yaamuru almarid an yarfaa yadayhi athnaa alqiraati. Miongoni mwa matatizo na mukhalafat ni kumwamrisha mgonjwa ainue mikono yake, ainue nini? Mikono yake wakati inaposoma Qur'ani. Thumma yukhatibu aljinniya qaila, kisha anamzungumzia jini akimwambia, in kana bihi sihrun fadhammu yadayhi, ikiwa wewe jini uko hapa ndani lakini umetumwa kwa uchawi, kunja mikono yake. Akunja nini? Mikono. Yule mgonjwa ameambiwa nyosha mikono, soma Qur'ani. Jini akipanda anaambiwa ikiwa huyu mgonjwa wetu ndani yake kuna uchawi umekuja nao, basi kunja mikono yake. Yule mgonjwa azuie mikono yake, yule jini afanye nini? Aikunje. Wa in lam yakun bihi mas faftah yadayhi, na kama hana uchawi basi mikono yake ibakie ikifunguka hivyo hivyo isikunjike. Sasa tumetangulia kusema ya kwamba mashaitani wa kijini uongo kwao ni kama ukweli kwetu, si ndio? Sasa akitaka kukughuru na kukudanganya kwamba hana sihiri na sihiri anayo, yani hajarogwa lakini amerogwa. Sasa ataachilia mikono, huyu hajarogwa, huyu yuko sawa. Mafhumu? Si umemwambia kama amerogwa huyu, hebu kunja mikono yake, na kama hana uchawi achilia mikono yake. Sasa yeye ndo amekuja na huo uchawi, kaagizwa, na kuna zawadi atapewa akitimiza jukumu hili. Wewe unafikiri atakunja mikono? Hawezi kunja mikono. Sasa hivi inabakia bwana, huyu yuko peke yake, hana shida huyu. Hapa hakuna uchawi. Huyu anaonekana ni jini mzuri huyu, tuzungumze naye kwa amani. Ukishalipata jambo hili ya kwamba mgonjwa wako uliyempeleka kwa shekhe wako ameambiwa, bwana, hebu kunjua mikono yako, asome atakaposoma. Haya, kama ni kitu fulani fanya fulani, kama ni kitu fulani fanya fulani. Wewe kama Muislamu, eka doti lako lekundu kubwa ya kwamba ulikompeleka mtu wako sio pahali sahihi. Kabla ifike viwango vya kuharibu dini yako, jitoe kabla ya hatari hiyo. Namba 9 katika mukhalafat, majambo ambayo kwamba ni kinyume na tiba ya Qur'ani ya kisheria, alqiraatu ala almaridha biduni wujudi almahram ma'aha, ni kumfanyia tiba mgonjwa wa kike, kumsomea Qur'ani mgonjwa wa kike na ikawa hana maharimu yake kwenye mkao huo, hakuna mtu wake wa karibu, waja peke yake tu. Jambo hili nalo ni mashaka, lina balaa zake. Sio kwamba bana, mimi ustadhi rafiki yangu namzoea bana, nenda mwambie mke wako nenda. Ati ustadhi rafiki yako umemzoea, ama si tumeenda pale siku mbili tatu bana, ushamzoea bana ustadhi kule, wewe nenda, hakuna shida. Jambo hili chunga. Ashaitan yajri min bani adama majra ya dami, tunasema shaitani anapita na kutembea kwenye mishipa ya mwanadamu ya damu yake.
Eti anasema akimwona mwanamke ni sawasawa na mwanamume mwenzake, hakuna. Yusuf alayhi salatu wassalam anasema wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu, na wala siitakasi nafsi yangu mimi Yusuf, wala siweki mbali nafsi yangu na maasi mimi. Nafsi zote zinaamrisha uchafu. Hakuna vile mwanamke atakaa karibu yako utafikirie swala wewe, hamna. Ndio inatakiwa ndugu yako, shangazi wako, au ahali yako, au mama yako anakusudiwa na masaili kama hayo, nenda naye unakopeleka. Tena sio kaa huko nje, kaa pale. Vipi hata unakaa nje? Kaa hapo, kwa sababu ya kuepusha matatizo. Jambo la 10, amru almarid an yamtania an anwa'i muayyana min at-ta'am, kumwamrisha mgonjwa kujiepusha na sampuli fulani ya vyakula. Naam, lianna dhalika yudhifu aljinnu bizami, kisha tabibu akwambie vyakula hivi asivitumie kwa muda, kwa sababu vinadhoofisha ujini. Ili ujini adhoofike, aishiwe na nguvu, iwe wepesi kuondoka, basi usile kadha, usile kadha, sijui usile pweza, usile nini. Hadha amru halina maana yote hili. Hakuna sharti la kuacha vyakula, labda iwe vyakula vile vinamdhuru mgonjwa huyo, labda na allergy, akila samaki anafanya kadha, ama akinywa maziwa anafanya kadha, sasa ataepuka kwa sababu ya allergy. Lakini sio bwana, ujini huyu ni jini bahari, kwa hiyo usile samaki, usile samaki. Tule nini? Kukataza au kumzuia mgonjwa juu ya vyakula fulani kwa sababu ya madai ya kwamba vyakula hivyo akishaviacha yule jini atadhoofika, ambalo ni jambo la uongo kabisa, haliambatani, halina mafungamano yoyote jambo la kuacha vyakula na masaili ya sheitani. Jambo la 11, alqiraatu ala milhi wa rashihi fil manzil, kuisomea Qur'ani chumvi, kuisomea Qur'ani na kuitupatupa kwenye nyumba. Ile jambo nalo lina mashakili ya kwamba chumvi imesoma Qur'ani, ima ni chumvi mawe au chumvi ya kawaida, kisha unaambiwa hii kaizungushie nyumba yako hii, hiyo kiboko hiyo, hiyo kama shoti kwa wachawi hiyo. La, Suratul Baqara tumenasema inna akhadhaha barakatun, kuishi na Suratul Baqara ni baraka, kuisoma Suratul Baqara ni baraka. Wa tarkaha hasaratun, na kuiacha kwake ni hasara. Wala yastati'uha albatala, wala mchawi na wanga wala muovu hawaiwezi sura hiyo. Hii ndio sura anataka Muislamu aisome nyumbani kwake yote. Hiyo ndio kinga ya boma, hiyo ndio kinga ya nyumba, sio chumvi. Wala hajakuja sheria kwamba hii chumvi tusome Suratul Bakara yote, shika paketi la chumvi usome Suratul Bakara yote. Chukua udhu wako, kaa nyumbani kwako, soma Suratul Bakara, inatosheleza kuwa kinga, bila kumwaga marashi jabali, bila kumwaga mambo ya chumvi, wala kumwaga chochote. Qur'ani peke yake inatosheleza. Tumetangulia nyuma kusema ya kwamba Qur'ani inatosheleza kwa kina nani? Inatosheleza in ya'lamillahu fi qulubikum khaira, inatosheleza kwamba ni hii Qur'ani au Suratul Baqara kwamba ni kinga atakapokuwa Allah tabaraka wa taala amekujua wewe imani yako iko sawa,
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Naam, watukufu wa Islam, kwa dakika chache ambazo kwamba zimesalia, tumalizie nukta ya 12 katika mukhalafat, yale mambo ambayo kwamba yanakwenda kinyume na sheria ya Uislamu na tiba ya Qur'ani na Sunna, na ni vitu ambavyo kwamba tunafanyiwa kwa tuvifahamu ili tujiepushe na watu sampuli hiyo. Jambo la 12, alqiraatu ala sura fotografia badalan min ihdar almarid, kuisomea picha badala ya kuhudhurishwa mgonjwa, ya kwamba mgonjwa kama yuko nyumbani sawa, picha yake inatosha, chukuliwe picha yake aliyopiga iletwe pale, isomewe picha, au maadamu yuko mbali, leteni nguo zake, leteni kama shati lake ama kama dera lake, naam, zisomewe zile nguo. Ili jambo hili halina asili yake. Kilichopo adduau lmuslim li akhihi bidhahri lghaib, dua ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu kwa sehemu ya mbali, mustajabatun, Mtume anasema ni dua inayoitikiwa. Ikiwa yule mgonjwa ndugu yako yuko mbali, usiitishe picha yake wala nguo yake, usiitishe lolote. Naam, umeshapatiwa habari yake, bwana, tuna mwenetu amegonjeka pale fulani mbali, hamna haja ya picha wala nini. Fanyeni dua, toleeni sadaka, Mwenyezi Mungu atakuitikia ombi lake na dua yake, kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na hiyo inatosheleza, haihitaji kuletwa picha ya huyo aliyosibiwa wala shati lake ama hata nguo yake yoyote, bali ni dua tu na kusudia kwamba dua hii ni kwa ajili ya ndugu yetu fulani yuko pahali fulani, basi inatosheleza. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, illa ala alkhashi'in. Na jambo hili la subra na swala, Allah anasema ni gumu mno, ni zito, ila kwa wale wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni kina nani? Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wale wanaojua na kudhania ipo siku watakutana na Mola wao. Wale wenye subra washike subra na swala. Hii ni ngumu kwa ila kwa wanyenyekevu. Wanyenyekevu sifa zao ni wale wanaofahamu, wanaodhania ya kwamba ipo siku watakutana na Allah tabaraka wa taala. Ukishalifahamu kwamba ipo siku utasimamishwa mbele ya Mungu, hautopoteza imani yako kwa sababu ya magonjwa, hautopoteza imani yako kwa sababu ya biashara zako zimeanguka, hautopoteza Uislamu wako kwa sababu umefutwa kazi. Utakuwa na subra na utafute suluhisho la msingi muafaka. Mwenyezi Mungu anatuambia na Qur'an akimalizia, la tublawunna fi amwalikum, enyi Waislamu mtaonjwa kwenye mali zenu. Mali ya kwanza, Allah anasema mtapewa mitihani hapo kwenye biashara, mtapewa mitihani kwenye kazi mlizoajiriwa, mtapewa mitihani kwenye chumo lenu, wa anfusikum, na pia mtapewa mitihani kwenye nafsi zenu, afya zenu. Utaamka wewe mkono hauenuki tena kufanya kazi, paralyze. Utaamka asubuhi ukiangalia hivi, hisia zote za ahli yako zimeshakwisha, mashine haziamki. Naam, utaamka hiyo siku moja upate viwanda vimezimwa, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mwezi, mashine hakuna kitu, nyumba inaanza kuharibika, si ndio? Ni mtihani huo, ni tatizo hilo ambalo sisi wengi tunaona haya kulielezea. Muislamu anabakia na tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume zimekwisha au zimepotea kabisa, ameamka asubuhi vitu hakuna, anashangaa vimeanzia wapi. Kule kujielezea kutafuta matibabu anashindwa, mpaka inatokea watu kuachana. Sasa anasema mtaonjwa, kumbukeni kuna mtihani kwenye biashara zenu, chumo lenu na kila kitu ambacho unapata maisha nacho, Allah atakutia mtihani nacho pia. Wa anfusikum, na kwenye miili yenu, nafsi zenu pia kuna matatizo yatawafika. Utazaa mtoto anakufa, unazaa mwingine anakufa, unazaa anakufa, unashangaa sasa itakuwaje? Ngwaano hii hapo, mdigo ashashindwa kitambo, kuna mkono wa mtu hapa hapo. Muislamu wa Kidigo ashashindwa zamani. Mtoto wa kwanza amejifungua mke akakufa, mtoto wa pili kaburi, mtoto wa tatu kaburi. Lazima akachungulie vifufu tu, ajue shida iko wapi, lazima akaangalie. Jamani, watu anao mosi mosi. Wa anfusikum, na mtaonjwa kwenye nafsi zenu. Watoto wakishazaliwa na kufa, utafanya nini? Kisha anasema wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, na mtasikia kutoka kwa wale waliopewa vitabu kabla yenu. Wa min alladhina ashraku, na mtasikia kutoka kwa washirikina, wachawi, wanga na washirikina wote. Allah anatuambia mtasikia kutoka kwao, mtapata kutoka kwao kitu gani? Adhan kathira, maudhi mengi, mutaudhiwa sana na washirikina. Utajishangaa, mimi namkosa nini mpaka silali nyumbani kwangu, nyumba yangu hailaliki, mapaka huku, sijui mara huku, mara toa nyoka jikoni, mara nyoka chooni, na wakosa nini? Adhan kathira. Mwenyezi Mungu asema mtayakuta maudhi mengi kutoka kwa washirikina. Hauna shida nao, lakini tu mara mtoto wako amemroga, mara mke wako ametema jini, mara huyo amefanya nini. Adhan kathira, mtakuta maudhi mengi kutoka kwa washirikina.
Kwa ni jambo lipo. Kisha Allah asema wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika la min azmi al-umur, na kama mtakuwa na subira kwenye hayo matatizo ya wanga, kama mtakuwa na subira kwenye hayo matatizo ya wachawi, kama mtakuwa na subira kwenye majanga ya kiuchumi na mkamcha Mungu, inna dhalika la min azmi al-umur, majambo hayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu akishapanga. Kwa ikiwa ni ratiba ya Allah, amekupangia kufike, amekuhukumia likuangukie, wewe unatakiwa uwe na subra, wala usijiingize kwenye mukhalafa kama hizi. Yantazamie, mchungulie bwana huko, nabakisha nini mimi? Mbona mambo yamevurugika na giza tu? Piga magoti, chukua udhu wako, swali raka zako mbili, mwambie Allah tabaraka wa taala, e Mola wangu, mimi kama utaniacha tena hapa mimi nashindwa. Allah atakuondolea. Allah atakuondolea. Mtume anasema yubtala almar'u biqadri imanihi, anaonjwa Muislamu kwa viwango vya imani yake. Muislamu anapewa mitihani kwa imani yake, viwango vyake. Fa in kana fi imanihi salabatun, ikiwa imani ya Muislamu imekuwa imara, mitihani inakuwa strong. Sio kwamba kuswali sana maisha yatakuwa rahisi. Dalili ya imani kwamba imekubalika ni mitihani kweli kweli, kimbunga. Fa in kana fi imanihi riqatun, na ikiwa sasa tunasema ikiwa mtu imani yake iko dhaifu dhaifu, iko nyonge nyonge, pia na mitihani inakuja midogo midogo, mitihani hafifu hafifu. Kwa kinachotakiwa Muislamu awe na subra, amcha Allah tabaraka wa taala, na ikitokea kutafuta tiba za Qur'ani kwamba napeleka mtu wangu kwa ruqya au najipeleka mwenyewe kwenye kufanya ruqya, yazingatie haya tuliyoyataja. Ukiyakuta kwa tabibu wako au mwalimu wako, fahamu anakudidimiza kwenye mawimbi ya giza. Nafikiri kufikia hapo tutakomea hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila kheri, aturuzuku tauba kabla hatujafa, na atunufaishe kwa lile ambacho tumekisikia, na atupe subra kwenye masaibu ya kusibu. Dakika moja ili kusimamisha swala, ikiwa kuna swala lolote juu ya masaili kama hayo au kuna jambo labda sikulizungumzia, Muislamu inshallah anaweza kuuliza kama hivi inshallah katika yale tunazungumzia peke yake. Na Sheikh wangu Yusuf. Sheikh Yusuf.
Nauliza, je, kule kumwandikia kombe yule mgonjwa la kuoga na la kunywa vipi hivi?
Na ndio kumwandikia kombe.
Ndio.
Kombe ni jina.
Eh?
Kombe ni jina, si ndio?
Ni?
Kombe ni jina, si ndio?
Eh. Eh.
Ambalo kwamba ni mutlaq, ni jina linalofahamisha ya maji yaliyodumbukizwa ndani yake karatasi iliyoandikwa Qur'ani, si ndio? Ima kwa wino wa zaafarani au wino mwingine wowote, kisha mgonjwa akaoga, si ndio? Na anywe. Hii ni jaiz, inafaa.
Haya.
Naam.
Kuna wangu si mgonjwa, lakini nimeenda Uarabuni.
Naam.
Sasa zinakuja salamu mbaya mbaya kule, lakini mimi sitachukua picha, mdera lake, leso yake, haya hapo Mwana Juma Abedi, mimi namsomea hiyo.
Ndio. Aha. Naam. Nafikiri tumezungumzia hili ya kwamba ihdar sura, fotografia, kuweka picha ya mtu aliyopiga au nguo zake, ima ni dera, ima ni kanzu au ni shati au ni kikoi cha mtu fulani labda wako aliyepatwa na matatizo popote alipo, ima na kiafya au matatizo yoyote, kule kuhudhurisha vitu vyake kwamba vinafanywa dua kwa ajili yake, hii ni mukhalafa. Kinachotakiwa Dua ya mtu aliyekuwa mbali, sawa. Mtume anasema dua ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu aliyekuwa mbali ni mustajabu, inatosheleza. Kwa hiyo wewe kaa, chukua udhu wako, kaa elekea kibla, soma Qur'an unavyoweza. Ya Allah, kuna dada yetu fulani au kaka yetu fulani ama mtu wetu fulani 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 ana shida hii na hii, Allah amfanyie wepesi, msaidishie tatizo lake. Wallahu mu'in, Allah ataitikia inshallah. Wa amma ihdar shay, kuhudhurisha kitu kwamba ndio ionekane na nguvu, hii ni mukhalafa, haifai. Naam. Naam, ndugu yangu.
Na kuna nukta umepitia kwamba kuhusu maelekezo ya aya inayotolewa na yule yani shetani wa kijini ili isomewe mgonjwa.
Ndio. Naam. Jini. Naam. Ndio.
Kwa hiyo kwa uongo wao, ina maana haitofikia siku jini kama unaweza toa aya iliyokuwa sahihi kwa mgonjwa.
Naam. Naam. Quran biakmaliha shifa. Qurani kwa ukamilifu wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni tiba. Shaona? Qurani yote kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya mwisho ni ponyo kwa magonjwa au ni ponyo kwa mashaitani wa kijini kutoka kwenye mwili wa mwanadamu. Qurani yote. Sawa? Ama kule kusikiliza nasaha ya shaitani aliyotoa ama jini aliyotoa kwamba tatizo hili msomee sura fulani, hili ni mukhalafa wa kisheria, ni kinyume ya nini? Ya kisheria. Sasa ndugu yangu, kule kumsikiliza yule jini kwamba msomee sura fulani ama aya fulani, hiyo ndio haifai. Lakini ukasoma aya zinazozungumza masala ya uchawi, mfano aya zile za kwa mfano some wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, mpaka ukifika ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, ukampata yule mtu ndio anatibuka zaidi, utafahamu kwamba ni jini wa kiume ndio yuko hapa na kusudio lake ni kuwavunjia ndoa yao, utakariri ile aya. Au labda umegusia aya za masala ya uchawi uchawi, sawa. Waqala Musa ya Fir'aun inni rasulun min rabbil alamin haqiqun ala, mpaka mwisho wa aya. Ukamwona yule mtu ndio ana taathira, ima kutetemeka sana au kulia sana, utajua hali hii ni ya sihir, utakariri zile aya, lakini sio jini akwambia soma aya fulani. Na ukiona ukisoma zote yuko tuli, soma Qur'ani tu, mtu atapata afya. Nafikiri imetosheleza. Naam, ndugu yangu.
Alafu kuandika aya,
Maswali la mwisho inshallah. Sawa. Ndio.
sasa mtu mwandikie aya lakini ifunge mahali, alafu mwambie avaa hiyo.
Mtume anasema man allaka tamimatan faqad ashraka, atakayeangika hirizi ameshiriki. Sawa. Kwa hivyo hii inahesabika kama tamima, kama mfano hirizi. Sasa kwangu ima ni dua imeandikwa ama yani Ayatul Kursi imeandikwa kwenye karatasi kisha ikafungwa fungwa na uzi vizuri, hii funga mguuni ama funga kiunoni ama kavae shingoni ama tia mfukoni tembea nayo, hii ni kama hazma ya kawaida. Kwa hivyo ni katika shirki. Kinachotakiwa ni ile aya mgonjwa aisome mwenyewe ama asomewe, intaha alqadhiya, au kwenye maji kama hivi asomewe ile ndio ukanywe uoge, kudhi al-amr, hadha jaiz, sawa. Ama kule kuandika na kuisokota pale fulani, kuifunga funga mtu avae, haifai. Kwanza ndani kuna Qur'ani, anaweza kuingia nayo chooni, sawa. Anaweza kile kifaa kiingia nacho wapi? Chooni, ambapo jambo lifanye nini? Halikubaliki sheria. La tatu, kuvaa chochote ambacho kwamba kitu kile ulichokivaa una itikadi ya kwamba lidhafi darar, kuzuia madhara au lijalbi manfaa au kuleta manufaa, la yajuz. Sasa wangu na wallahu muin wal musaddiq, Mwenyezi Mungu ikiwa tumepata famin Allah, na kama tumekosa faminni wa shaitan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.